Ukitaka kujua mtu ni mwombezi, ukitaka kujua ni mtu wa rohoni, ni vile anapeleka mwili wake mbele za Bwana. Huyo mtu yani dakika 2 dakika 3 hazitaisha ameinua mikono, ameshusha kidogo, dakika 2 dakika 3 ameinua mikono. Yani kuna kitu anahisi akiinua mikono ana connect, anahisi kuna vile akiinua mikono anasikia kujazwa, anasikia kutembelewa. Sema amina. Kuna vile hebu angalia ndio ujue kwamba kuna nguvu kwenye mikono. Kumbuka ya kwamba Musa angeinua mikono, Israeli wanashinda. Akiteremsha mikono wanashinda. Kwa hivyo nao ukiinua mikono mbinguni, ushindi ni automatic kwako. Ukiinua tu mikono pa, ushindi unaachiliwa kwako. Ukiinua mikono mbele za Bwana, the more unainua mikono mbele za Mungu, the more ushindi unakuja kwako. Naomba Bwana katika jina la Bwana, anoint mikono yako, anoint mikono yako, anoint mikono yako. Bwana, anoint mikono.